Mzee mvi zote zile pale. Sasa mimi wa nini huyu?
Ah, ndio mtajua baadaye. Huyu ndo anayenibomolea nyumba yangu. Mimi nataka kuachika kwa sababu yake yeye. Yeye hapa leo anakuja kusema mume wangu mzee ana mvi. Ana mvi, mbona una date naye?
Nakuuliza. Kwanza mimi naona niuliza hapa kuna vikoba au tumekuja kusutana?
Sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie ndugu yangu. Ngoja nikwambie.
Hapana.
Ngoja nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Mada hapa ni nini? Yaani kwa nini mmeniita hapa?
Mada ni wewe na mume, wewe una date na mume wangu. Ndio mada iliyopo hapa. Unataka kukataa?
Tafuta mchawi wako.
Nataka kukataa. Mchawi wangu natafuta wangapi?
Kama ndoa yako imeingia mdudu, tafuta mchawi wako, tafuta mbaya wako, sio mimi. Umenisikia? Tena mimi nasali.
Sikiliza ndugu yangu.
Mimi nasali.
Tena nyinyi wenye kusali ndo kabisa, ndo hamna kitu. Tena hata usimshirikishe Mungu kwenye masuala haya.
Kaka, sikiliza nikwambie. Mimi nimeokoka, nasali na ni kiongozi wa kanisa. Hizi habari zitanichafua mimi, makamera sijui mamaiki, mimi zitanichafua. Mimi kwa kweli hapana. Kama ni habari za kamera sijui manini na tuhuma zenyewe ni za mume wa mtu, no.
Ah, mama, sasa anaondoka mama.
Hapana, hapana, hapana.
Anaondoka, anaondokaje?
Sasa unaondokaje?
Chukua maiki yako.
Anaondokaje?
Unaondokaje sasa?
Anaondokaje?
Siko tayari kwa hiki kinachoendelea.
Hauko tayari vipi?
Hauko tayari kwa kipi?
Hapana, mmeniita
Uko tayari vipi?
Mama,
Hii ni baridi,
kunizalisha.
kama anaruhusu aondoke.
yani anajua ukimwona mtu kama hivi maana kweli hicho kitu amekifanya.
Malete, wewe unajua kabisa mimi ninasali.
Ah, usali ndo nini?
Siwezi kufanya, siwezi kutembea na mume wako kwa
Bora mara 10 ya mtu asiosali kuliko nyewe mnasali. Bora mara 10 ya mtu asiosali kuliko unayesali. Unasali nini?
Mama, wote hapa tunasali.
Unasali nini? Unasali kwenye unakaa unamtaja mume wangu. Eh? Kwani kama wewe unasema unataka kunivurugia ndoa, kama kwani unajua wewe mchawi wangu ndio wewe, ndio nimekuita hapa.
mume wako ni mimi sijakuvurugia ndoa yako, tafuta mchawi wako, tafuta mchawi. Hapana, sio mimi. Kaka, tuheshimiane kama hivi, mimi hapana, na watu wananiheshimu.
Mama, kaa kwanza kidogo. Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp. Naomba simu yangu meneja Serenge. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Sasa hizi una mahusiano naye?
Salama zako? Hapana.
Mzee, naomba msaidie simu.
Kaka, msamaha.
Ah, ngoja kwanza.
Hapana, kwani chanzo cha kuchukua hiyo simu?
Mama,
Si umeshaona nilivyomsave, umeshaniuliza inakuhusu?
sikutaka uone ulivyomsave. Kuna kitu nataka nione.
Ehe.
Huyu mzee unawasiliana nao, unawasiliana naye?
Siwasiliani naye.
Mama, naomba nionyeshe namba ya mume wako. Dada, mama kaa pale, mzee kaa hapa.
Mimi
Mzee kaa hapa, mama kaa pale. About sasa mic itabidi uwe nayo tu. Utaki usitaki. Mama toa loki.
Usinikanyage tafadhali.
Ewa tafadhali. Sikukanyage ndio unanikanyaga mimi. Tena jiheshimu.
Mzee, namba yako ipo na huyu dada uwaga unawasiliana naye, uongo kweli?
Yaani kuna siku mke wangu alikuwa nimemzuia kwenda vikoba. Akasema sasa mimi nataka nikikosa kwenda kule itakuwa matatizo. Hakuwa anasalia kwenye simu yangu. Ikabidi nikamwambia nipe namba ya mwenzio alafu akutolee taarifa. Nikampigia simu.
Ukampigia huyu hapa.
Akaongea naye kwamba mimi leo kwenye vikoba siji. Ndio hiyo simu nakumbuka nilimpa huyo akampigia.
Ni kweli mama uliazimaga hiyo simu umpigie?
Sijawahi hata kumwazima hata siku moja.
Eh?
Sijawahi kuazima simu yake nikampigia huyo.
Kwenye vikoba hujawahi kukosa.
Ni kwenye vikoba nimpigie yeye mwenyekiti, katibu au nani?
Huyu kwenye vikoba anachogea.
Wa kawaida tu.
Na wewe?
Mimi mwenyekiti.
Sasa inakuwaje mwenyekiti akose ampigie mtu wa kawaida?
Nikampigia mtu.
Yeye mwenyewe ana simu ya huyu.
Eh?
Yeye mwenyewe ana simu ya huyu.
Namba yake usi anayo?
Sasa shida
Sasa imekuwaje tumekuta namba huyu unawasiliana naye?
alikosa simu salio, nikampa simu yangu akampigia huyo.
Wewe ongea uongo, unaongea mambo ya uongo uongo ya nini? Eleza ukweli.
Ukweli ukweli ndio.
Eleza ukweli. Kwani unataka kuficha vile unababaika kitu gani?
Ukweli.
Unababaika nini? Kwa hiyo umemwona hapo anaweza kutetemeka, unatetemeka nini?
Sina ukweli.
Si useme ukweli.
Kuhusu nini?
Kuhusu nini? Kwani hapa si ushaongea, unataka kufunga funga nini?
Shida ilikuwa ni kwako wewe na boda boda wako.
Kwangu ni. Ila wewe kwako hapa hamna.
Mtatu. Ah, sina tatizo na.
Hamna shida.
Sina shida yoyote na.
Hayo hapo anajieleza.
Kwani mkiwa na namba ya simu ya mtu maana yake tayari ameshakuwa mtu wako.
Eh?
Ina maana simu zote zilizoko kwenye simu yake ndio ana mahusiano nao. Wote walioko kwenye simu.
Sikiliza. Sikiliza. Ukiona mpaka mtu anasema kitu ina maana ana uhakika nacho.
Kusema si tatizo. Unaweza ukasema lakini sio ukweli.
Ndio nakwambia ina maana mtu ana uhakika nacho.
Kuwa na namba za simu za mtu.
Nilishakwambia toka mwanzo, simu yako ukilala naichukua, naangalia mwanzo mwisho. Message zote wewe unachati naye, zote nazijua.
Sijawahi kuchat na. Sisi na shoga yako.
Muoneshe kwa jina la
Mzee, wewe huyu mama uwaga unawasiliana naye, uongo kweli?
Yaani kama akipiga simu ya huyu apokee, anaweza kanipigia vipi, mwenzangu yuko wapi? Naambia yupo. Tunaenda kwenye vikoba. Hili swala lipo wala lina shida. Lakini sio maana yake ndio mtu akiwasiliana na mtu basi ana mahusiano naye. Mahusiano basi kumbe hakuna haja ya kuwa na simu.
Mara mwisho ulimtafuta jana usiku
Na
huyu mama, ukamwambia huyu mpuuzi anataka kunizoea sasa, ana vimahusiano na vijana vichafu vichafu vya hapa mtaani, ninaweza nikafanya kitu kibaya akaniona mimi mbaya, ila naamua kumkalia kimya. Dada huyo kajibu, hii hapa, sidanganyi, sidanganyi. Ukaambia ulikuwa saa hii ilikuwa saa 11 inaelekea saa 12, ukaambia usifanye hivyo, huo ni upuuzi, utajiingiza kwenye matatizo yasiyo na ulazima, tuna maisha yetu, achana naye. Mzee ukasema kwamba kama mwanaume kuna wakati inabidi ulinde heshima ya nyumba yako. Mimi sifanyi hivi kwa sababu nampenda, ni kwa sababu naona analeta sifa mbaya nyumbani kwangu. Dada akajibu huyo hapa akasema achana naye, achana naye mume wangu, ndio maana nakwambia ifike wakati haya mambo yawe wazi. Ukaambia nimechukia sana, napita mtaani huko vijana wanaonyesha mimi vidole, nimechukia sana. Dada ukamjibu ukamwambia usijali, kama unafanya hivyo we fanya, hamna shida. Mzee ukajibu sasa sijui nichukue hatua gani, sijui nikampige huyo kijana au nifanyeje? Dada ukajibu ukaambia chukua hatua iliyo nzuri, ni mradi sije kakuingiza matatizoni kwa upuuzi wake huyo ajuza.
Ajuza yeye mwenyewe, ananiambia mimi ajuza. Ajuza yeye mwenyewe, wenyewe wawili ndio maajuza kwani. Alafu nafikia hatua naona tuma message mume wangu. Mume wako wewe.
mimi niulize.
Huyo mume wako wewe. Uliuliza nini?
Hivi kwenye simu hakuna mtu ambaye amewahi kupigia simu ikaingia tofauti na mtu ambaye anapiga.
Wao ukipigiwa simu kuona maelezo yanakuja message. Namba yake inaonekana na wewe inaonekana.
Namba yangu inaonekana.
Ukipigiwa simu ile message zinasoma pale ni za nani? Sisi zimetoka kwako wewe. Unasema kitu.
Hizi message ni zako wewe na huyu, au wewe usijui?
Sisi zimetoka kwako wewe. Wewe unasema
Kazitengeneza huyu. Kazitengeneza huyu.
Sawa, mimi naona tusiende mbele sana kwenye hizi message tukadhalilishana, haina umuhimu. Dada, una mahusiano na huyu mzee? Simu yako shika. Una mahusiano naye ya kimapenzi?
Sina.
Alafu ananirahisishia nifanye tu mambo tu simu.
Tena wewe tafadhali, nakwambia tafadhali. Tupo sehemu za ofisi za watu hizi. Tafadhali. Tafadhali.
Yaani unanipa kini uanze kumtafuta hata kama nilikuwa sina.
Usije ukanipa kesi nikavunja vitu vya watu hapa. Unanijua vizuri.
Lakini nilikwambia tukaongelea nyumbani sikunielewa.
Na kuomba ujiheshimu. Na kuomba ujiheshimu.
Kaka, mimi naweza kuondoka eh?
Unaondokaje? Si umekataa kwamba hapana?
Ndio, sasa kama hapana si ni hapana.
Hivi mnaweza kumlazimisha mtu kwamba wewe kafanya wakati hajafanya chochote.
Wewe yale ulikuwa unakiri hapa anasema twende tukamalizie nyumbani nyumbani hapa.
Niliwaeleza kwamba yule ng'ombe mdogo ni kwa ajili yako. Ikifika wakati ni wewe tu kumchukua. Nafanya hivyo kwa ajili ya mwanangu, na ninaomba siku zote ujue wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda. Mzee, unajua haya maelezo?
Yanahusu mimi?
Ongea kweli bwana, huyo ng'ombe wewe ule ng'ombe ulifuga wewe.
Subiri, subiri, mke wangu subiri.
Ongea kweli. Nitakuchanganya wewe na huyo na.
Hayo mambo nikwambia tukaongee nyumbani.
Tukaongea wewe.
Subiri kwanza.
Yaani baba.
Mama, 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 usifanye hivyo mama.
Nyumbani bwana.
Usifanye hivyo mama yangu.
Sasa wewe mnaleta vurugu kwenye ofisi za watu.
Hebu niache, achana na.
Sasa wewe mambo ya kuongelea nyumbani unaenda kuongelea huko.
Ng'ombe mdogo, ng'ombe wewe umemleta wewe pale. Wewe ng'ombe wewe.
Kwani mna ng'ombe mama? Mna ng'ombe?
Tumechuma naye mali nyingi. Wewe unataka kwanza kugawa ng'ombe wewe ni za mtoto mdogo. Ana kitu gani mle ndani? Ana cha kwake pale.
Hatujafunga. Hatujafunga.
Nishakwambia pale hakutoki mama, kama unakuwa unajidanganya, subiria na wewe huko kwenu vichochoroni, na wewe ufanye kazi utafute vya kwako. Pale huna hata hichi. Hiyo ndio nakwambia kwa taarifa yako. Kama mnakaa mnadanganyana, ukategemea pale utapata hupati chochote na pale sitoki.
Wewe dada, wewe dada. Uso wakati wao kuleta jeuri na kumfyonza huyu mama. Unakosea.
Anamkosea lakini
Kutoka nani anamkosea nani?
Tena huyu ndo hana.
ngoja kwanza. Unamkosea mtoto wa watu.
Huyu ndo anamkosea huyu.
Wewe kwani ametukuta naye?
Eh? Sasa
Sasa
Hata
Hizo message ni za nani?
kaka, mimi hapo nakosea nini?
Hizo message ni za nani?
Nakosea nini kwa sababu
dada, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Nauliza hizo message ni za nani?
Unajua nini? Dada, haya ni maisha. Alafu nikikutazama ndio, ingawa unasema nikuite mama, bado una future ya maisha nzuri.
Mtu mzima wote anafanya
Ndio mama yangu, nimekubali. Kitendo ulichomfanyia mama sio kizuri. Kwanza ukiwa kama mwanakikundi mwenzake, sijui kwenye vikoba, bado unatembea na mume wake ni kumkosea. Ujue siku zote jambo lolote kabla hujafanya, fikiria ungefanyiwa wewe ndio umfanyie mwenzako. Kinachokuuma wewe usimfanyie mwenzio. Hivi manake dada, na uso wako mweupe wote una aibu? Wewe una aibu wewe? Yaani msuto, yani uso wako mkavu, hayo haya kuhusu.
mbona yeye hana aibu kutembea na bodaboda?
Kwa manake wewe unanenepa kwa kutembea na waume za watu. Wewe unanenepa kwa kutembea na wanaume za watu.
Unanikosea heshima, umesikia? Yaani nimewasikiliza hapa muda mrefu, sio kwa sababu unanikosea heshima.
Sikukosei heshima, nakwambia ukweli, ukweli unauma. Na nitakwambia ukweli hata ukichukia. Wewe ukitaka chochote mimi nifanye, niko hapa razi na mimi sitokurudishia wala kufanya chochote. Ila unakosea. Hata hao watoto unaowazaa na mume wa mtu ambaye yupo kwenye ndoa, future yao unaitengenezaje? Una mtoto na huyu mzee. Na maelezo yenu hapa yanathibitisha wazi. Haya hapa.
Sasa wewe future mtoto wangu inakuhusu nini?
Hainihusu, ila kukushauri sio dhambi.
Wewe kazi yako ni umbea tu.
Mimi sio mbea.
Future mtoto wangu haikuhusu.
Mimi sio mbea.
Sasa kumbe ni unachochokonoa hapa nini?
Hata wenzako wananiitaga mbea.
Wewe unataka umbea.
chimbua sana.
Unachochimbua hapa ni umbea.
Unasema?
Unachimbua sana.
Mzee sikia, wewe ulimleta mke wako kwamba ana mwanaume, si ndio?
Na naye amethibitisha.
Na ukasema unaumia sana.
Sana.
Kwa hiyo naamini kwamba wewe ulikuwa unaumia huyu akiwa na mwanaume mwingine. Yeye aumia ukiwa na mwanamke mwingine.
Sasa yeye amehisi tu kwamba nina mke.
Huyu hapa unaye tayari mzee, mbona unanikosea heshima mzee wangu, si ukili?
Nikiri hatujafanya chochote na huyu.
Lakini si mwanamke wako.
Mimi ni jirani yetu tu.
Mzee, hebu soma hizi message hapa.
Hizi message zinaweza zikatengenezwa na nani, zikatengenezwa na vitu vya mtandao hivi.
Hebu soma kwa pitia.
Yaani hii message hata nikisoma haitatusaidia, itatusaidia kutukoroga sisi wawili.
Sema ukweli mzee wangu, mimi nakuomba tafadhali.
Mimi huyu wala sina mahusiano naye.
Ndio.
Ila sasa huyo ananilazimisha nifanye utaratibu wa mawasiliano naye ili tuone kama
Kaka sikiliza nikwambie.
Dada, usikia dada, ngoja nikwambie, mimi naendelea kukushauri. Huo sio ujanja dada yangu. Kila jambo lina mwisho wake. Huo sio ujanja dada yangu.
Nisikilize nikwambie ukweli sasa.
Sasa si ndio useme ukweli sasa? Huo sio ujanja dada yangu.
Sikiliza kaka nikwambie.
Sasa si ndio utuambie ukweli?
Ndio. Sikiliza. Huyu hapa, unajua mwanamke siku zote huwa atongozi mwanaume. Mwanaume ndo
Yaani wewe inabidi tuweke wazi, ilikuwaje wewe na huyu mzee mkaingia kwenye mahusiano mpaka kupata mtoto? Ninachoongea sasa hivi nina uhakika nacho, tofauti na ile mwanzoni.
Kaka sikiliza, mimi nitakwambia ukweli kwa sababu kuna leo na kesho.
Tuambie ukweli. Ndio.
Sisi ni binadamu. Na nina mtoto kweli na huyu baba.
Ah, usimguse, usimguse. Unamgusa nini mzee wangu? Usimfinye, tulia.
Na mtoto kweli na huyu baba.
Haya, ulikuwa unakataa nini?
Huenda kesho akawa hayupo, alafu mama akawa yupo au mimi nikawa sipo, akamchukua mtoto wangu akampeleka kwa dadangu hapa.
Watu watakukataa.
Kwa hiyo ukweli tu ndio hivyo, na mtoto naye wa kiume.
Mama mchungaji. Haya, ulikuwa unakataa nini? Mlichokuwa mnakataa hapa ni kitu gani?
Na umesema kingine, mmesema kingine, hii ni vitu vya mitandao.
Eh?
Haya maongezi yenu sio yenu. Dada nakuuliza wewe, haya maongezi yenu sio yenu.
Sasa mimi si mpaka hapo nimeshakwambia ukweli.
Sasa si ndio unijibu tu kuhusu ili haya maongezi yenu sio yenu.
Ni ya kwetu.
Mzee,
Na
haya maongezi yenu sio yenu.
kama alivyosema.
Kwamba
Tulikuwa tunawasiliana.
kumbe mzee sasa unamleta mtu yaani wewe mwenyewe mzee unaumia kwenye jambo ambalo wewe mwenyewe pia unalifanya. Uone haijakaa sawa mzee wangu?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Na ni kweli pia una mwanamke mwingine wa mtoto 2000.
Nafikiri mawazo yake tu alivyoona hivyo basi akajua basi mimi.
Unajua kwamba huyu ana mwanamke mwingine mtoto 2000 pamoja na wewe kumzalia, lakini bado ana mwanamke mwingine. Unajua hilo?
Sasa situmalize kwanza hapa.
Na hapo pia ndo akili zitakuingia pia kuona kama wewe pia unadanganywa. Yaani unaamini unawaza mume wa mtu ndo akubadilishie maisha kweli?
Basi tumalize kwanza haya.
Baba Edric, jibu hilo swali.
Anaitwa baba nani?
Tumalize kwanza hili.
Baba Edric.
Baba Edric, una mwanamke mtoto 2000?
Tumalize kwanza hili.
Hey.
Tumalize hili sawa. Umekiri kwamba huyu ni una mahusiano naye na umezaa naye.
Ni kweli, ni kweli.
Dada, umekiri kwamba una mahusiano naye na umezaa naye.
Ndio.
Na ndo sababu za kumsave hata huyu kijuso au? Au mna mambo yenu mengine?
Hata hatuna.
Ana mwanamke mwingine. Mama, ni kweli au nalo
Ni kweli. Tafadhali, tafadhali.
Mambo mengine
Tena tafadhali, achana na mimi.
Kwani wewe kumbe uriziki eh? Kumbe wewe tosheki wewe?
Tafadhali. Haya yote anaanza yeye. Ndio maana na mimi nani nikaamua na mimi nani nifanye nione na wewe utajisikiaje?
Wewe baba wewe.
Eh?
Kumbe uriziki wewe?
sasa kama nilivyoongea, wewe tukitoka hapa nyumbani kwenu tunaondoka.
Wewe usinisote mimi kidole. Tena tulia. Nimeshakwambia siendi popote.
Mtoto wa 2000.
Utatoka wewe, utakaa pembeni.
Kwani mama mtoto 2000 una namba yake?
Sikiliza sasa nikwambie. Ngoja nikwambie vizuri. Mwanzo wa mimi kuanza kujua hiyo, nilimsikia huyu hapa akiongea na mtu. Nina buzi langu. Mimi na mimi nilikuwa najua kabisa kwa sababu nishafuatilia mambo yao wenyewe wawili. Nina buzi langu na buzi mwenyewe nimezaa naye. Na yeye naye anavyosikia kwa taifa na kitoto kidogo pale mtaani, huyu ndio alikuwa analiongelea.
Mbona huyu anashangaa tena?
Anajua kila kitu.
Wewe mama unalijua wewe hujui?
Sina uhakika, nilisikia tu watu wakisema.
Sasa hapo unatushangaa tena. Kumbe unajua. Wewe mama kumbe kinyonga wewe.
Nilisikia kwa watu tu.
Sasa ulipokuwa unashangaa yote kumbe unajua. Fununu unazo.
Kaka, mimi naangalia maslahi yangu na mtoto wangu.
Utatuua baba gani wewe mapaka mjanja wewe?
Ana mtoto wa 2000 ana nini mimi I don't care.
Kwa kwanza baba mzee mzima
Mama, mbali na maslahi hayo, kumbuka katika ya maisha ya mahusiano kuna vitu kama magonjwa mama yangu.
Umeshanielewa? Magonjwa yanafanyaje sasa?
Huyu mwanaume ni kidonge, ni panado kila mtu
Hujui magonjwa mamangu?
Yanafanyaje?
ana
Hujui kwamba kuna magonjwa?
Hujui ukimwi,
Sasa boda boda
huyajui magonjwa ya ngono.
Sasa
Wote yani wote, mzee ulichokifanya umehatarisha ndoa yako, hata wewe mama ulichokifanya umehatarisha ndoa yako.
Wangapi? Wengi tu.
Mimi nimeamua kufanya vile nikuone na wewe unafanyaje, na wewe utajisikiaje?
Sawa, lakini sio ndio.
Mganga uchanja wenzake, lakini
Hiyo namba ya huyo mtoto 2000 mnayo hamna? Nataka tu huyo mtoto pia afike hapa.
Ukitoka hapa.
Mzee, huyo mzee mtoto naye pia afike hapa.
Mimi namba namba kwenye
Una mwanamke kweli wa mtoto 2000?
Huyo si amesema yeye.
Unayo namba, toa hapa. Namba unayo.
Wewe mama, namba yake una?
Mimi namba ya mtoto sina, yeye anayo.
Mimi nachouliza. Namba zote zoko ni watu wa kwangu wote hao. Mimi na
Sasa kama unayo namba si utupatie tumuone.
Sina namba yake.
Mheshimiwa, mimi ni mfanya biashara.
Wewe mama namba unayo?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.